Tumekuwa na wakati mzuri na muda mfupi uliopita nimeeleza sababu mbalimbali za kumshukuru Mungu, lakini sasa tuingie kwenye somo la kipindi cha leo. Hii ni Saa ya Ukombozi na somo la leo lina kichwa kizuri tu cha habari ambacho kinasema maombi sio mbadala wa pesa. Prayer is not a substitute for money. Maombi sio mbadala wa pesa. Maombi ni maisha ya kiimani. Imani ni kwa ajili ya maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Maombi ni jambo muhimu. Maombi ni muhimu. Maombi ni lazima. Maombi ni silaha. Maombi ni uwanja wa vita. Maombi ni kitu ambacho kila mwamini anayemwamini Mungu ni lazima ajue kwamba ana wajibu wa kuomba, lakini si mbadala wa pesa. Kwa hiyo kama ulishawahidhani kwamba maombi yanaweza yakasimama sehemu ya pesa, leo kaa kwa kutulia, chukua daftari, chukua peni, halafu nisikilize. Mwisho wa somo una kitu utakipata. Utamshukuru Mungu, utasema Mungu asante kwa ajili ya neno ulilolipitisha kwa mtumishi wako Pastor Dr. Musa Mpayo. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari nitaanza ule wa 24. Biblia yangu inaniambia, hata walipofika Kapernaum, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simon? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini, ukatupe ndoana, ukatwae samaki. Yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na hili ndilo neno la Mungu kwa leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya neno hili. Naamini kuna mbegu unaenda kuipanda kwenye fahamu zetu leo itakayoishi vizazi hata vizazi. Roho wako Mtakatifu asitupungukie, akawe mwalimu mwema, akatusaidie sasa na milele, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Money is not ukisema maombi sio badala ya pesa. Prayer is not a substitute for money. Maombi ni mazuri na pesa ni nzuri, lakini pesa na maombi au pesa na imani, hizi zote ni nguvu ambazo anapaswa kuwa nazo mwamini. Yeyote anayemwamini Mungu, yeyote aliye na anayetaka usalama katika maisha yake, ni muhimu sana akajua kwamba pesa na imani ni vitu viwili, ni nguvu mbili, ni bidhaa mbili anazopaswa kuwa nazo siku zote. Kiwango cha imani yako kitaleta matokeo ya kiwango cha vitu unavyoweza kuamuru vikujilie rohoni. Kiwango cha pesa zako kitaleta majibu ya vitu unavyotaka vikujilie mwilini. Sasa changamoto ni wewe unayechanganya. Unadaiwa kodi, unaenda kufunga tatu kavu. Na kwenye maombi ya kufunga unamkamata mwenye nyumba, nakamata mwenye nyumba, nakamata kumbukumbu, nafuta, asahau kama ananidai, akiniona anione ni upepo. Ha!
Mtumishi wa Mungu, lipa kodi. Kwa hiyo pesa haikai sehemu ya maombi, maombi hayakai sehemu ya pesa, lakini vina uhusiano. Na ndio maana leo unaweza kuona dunia ilikoenda. Wanaotaka vitu vya kipesa wanaenda kwa watumishi wa Mungu, wanakuja kwetu, anambia niombee nipate gari, niombee nipate nyumba, niombee nipate nini. Mimi mchungaji nikitaka gari mbona nanunua, naenda yadi. Nikitaka nyumba naenda kutafuta namna ya kujenga. Zinduka. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kadri ambavyo unakosa maarifa ndivyo ambavyo unakuwa kondoo wa kuchinjwa. Lazima ujue kwamba pesa ina kanuni zake, imani ina kanuni zake, maombi yana kanuni zake, pesa ina kanuni zake. Usichanganye hivi vitu viwili. Tumesoma hapa habari ambayo inamhusu Yesu na wanafunzi wake. Yesu yule mtenda miujiza, Yesu yule ambaye alipokutana kwenye harusi ya Kana, walipomwambia divai imeisha, akasema nendeni mkajaze maji, na maji yale akayageuza kuwa divai. Ndio huyo Yesu amekamatwa kodi, ameshikwa, anaambiwa mzee hutoki. Anajitambulisha, wanafunzi inawezekana wanamwambia wewe, huyo ndio Yesu, huyo ndio Emanueli, huyo ndio Kristo, mwachie. Haachiwi. Anakula hali, anakula, anakanyaga barabara tunazojenga, anakanyaga, anatumia bidhaa zetu za umma, ndio. Anasoma kwenye shule za serikali, ndio. Akiumwa anaenda kutibiwa hospitali, ndio. Basi kama anatumia kodi zetu atalipa. Petro anaenda kwa Yesu, anamwambia tufanyeje bwana mkubwa? Yesu anamuuliza kwani inatakiwaje? Inatakiwa kulipa kiasi gani? Shekeli. Kaambia hamna shida Petro, kama wanataka pesa tusiweke maombi, tusiweke muujiza hapa. Kama wanataka pesa tukatafute zilipo. Nenda baharini vua samaki uza. Nenda baharini vua samaki. Biblia inasema ukafunue kinywa ukapate shekeli, ulipe kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Sasa wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Haya, mmoja akalipiwa na Yesu kwa juhudi, lakini ameenda kutafuta samaki. Hao wengine 11. Maana yake ni nini? Yesu anawaambia jibebeni. Akina Simeoni, akina Yuda Iskarioti, kina Zebedayo, wengine wenyewe, kina Yohana, Bartolomayo, kodi mnadaiwa, hangaikeni mpate. Kwa nini? Kwa sababu pesa haijawahi kuwa badala. Pesa haijawahi kusimama kwenye nafasi ya maombi. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu, ni mara ngapi sehemu ya pesa umeomba na unabaki tu Mungu atafanya, Mungu atafanya, mwaka wa 10 huu, Mungu atafanya, Mungu atafanya. Mungu naye anakuangalia, ndio nitafanya. Wewe ukisoma Yakobo anasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Kumbe tunaona hapa kitu cha kwanza kinachoitwa personal responsibility, majukumu binafsi ya hapa duniani yanakuhusu wewe, sio Mungu. Majukumu binafsi yanakuhusu wewe. Mungu ana jukumu lake kwenye swala hilo. Jukumu la Mungu, atakupa kibali, atakung'arishia njia, atakupa baraka. Baraka ni unajua ile mzazi unamwambia baba, mimi natoka huku kijijini nataka niende mjini kuhangaika. Anasema sawa mwanangu, Mungu akutangulie. Hizo ndio zinaitwa baraka. Sawa, yani maana yake njia iko wazi, una radhi yangu, yani wewe nenda, ndio Mungu atakachokupa. Lakini Mungu hakudondoshei hela kwenye koti. Hakuna siku utaishiwa, utaingia benki utakutana na hela zako. Umelala ukute eti Mungu akudondoshea hela kwa sababu umeomba. Chemka, fanya kazi, fanya bidii. Nikwambie kitu kwenye jambo la kwanza la leo tunalozungumza ni personal responsibility.
Yesu anamwambia hapa Petro, nenda kavue samaki. Kwa nini? Petro alikuwa mvuvi. Manake angekuwa ni mtaalamu wa carpentry, wa mambo ya uwashi au ufundi wa kujenga au mambo mengine, angemwambia katafute tenda ujenge tupate hela. Kwa maneno mengine ni nini Yesu anachotufundisha hapa? Mmeniamini mimi? Ndio. Mmemwamini Mungu? Ndio. Mmeamini kazi za Mungu? Ndio. Mnaomba Mungu? Ndio. Nini kifuate? Fanyeni kazi. Mimi nasafisha njia. Kama kuna adui ataparura parura mambo yenu, mimi nasafisha njia. Kwa sababu adui anachokifanya, wewe unapopata kazi ya hela, unapopata hela, yeye anachungulia hela uliopata. Amepata laki, anaibua matatizo. Mara mama ameumwa, 20,000 imeenda. Mara kaka ameumwa, 5,000 imeenda. Mara umepita mahali anaibua harufu nzuri. Chips kila siku nakula, lakini za siku hiyo harufu yake itakuwa nzuri sana. Mara unarudi nyumbani una 2,000. Sasa Mungu atakachokifanya ni kukufumbua macho, ujue hiyo pesa unayoipata utumieje, matumizi yako yaweje. Atakuadabisha. Lakini never ever on earth a prayer has never been a substitute for money. Pesa haijawahi simama sehemu ya maombi. Maombi hayajawahi kuwa mbadala wa pesa. Kwa hiyo jambo la kwanza la somo letu, learn to have a personal responsibility. Jifunze kuwa na wajibu, jifunze kuwajibika. Jifunze kuwajibika, mtumishi wa Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo unawaambia watumishi wa Mungu tukuombee, sio vya maombi, ni vya hela. Kuna magonjwa mengi unayo, ni umasikini, huna hela. Mimi mtumishi wa Mungu nashangaa kila nikirudi nyumbani na washwa na washwa. Godoro umebadilisha lini? Hilo shuka umenunua lini? Chumba unacholala kina ukubwa gani? Kuna vitu vingine ni vya hela tu. Ungekaa sehemu ambayo hela yako inawezekana, inatosha, wala usingekuwa hivyo. So learn to have responsibilities. Naongea na vijana, naongea nanyi, mnaniona hapa kwenye mitandao, mnaniona hapa kwenye skrini zenu za simu, mnaniona. Achana kukimbizana na fashion. Hebu jitengenezee maisha yako. Usimwamini Mungu tu alafu ikawa inatosha. Haitoshi. Kumwamini Mungu ni jambo moja, lakini kuwajibika ni jambo la pili. Learn to have responsibilities. Mungu yupo tayari kukunyoshea njia. Mungu yupo tayari kufanya uzae. Mungu yupo tayari kufanya biashara yako iende vizuri. Mungu yupo tayari kufanya fedha zako zilindwe. Mungu yupo tayari, lakini wewe sasa, hizo hela ziko wapi? Hiyo kazi iko wapi? Hiyo shughuli iko wapi? Hayo mambo ambayo Mungu atasema, Musa, fimbo yako iko wapi? Iko wapi unayoonesha? Wewe upo tu mtandaoni, ni kujipodoa na kujibinua. Kila challenge upo, kila wimbo mpya upo. Unacheza nyimbo za Tanzania, za South, za Kenya, za Ulaya. Wewe kila wimbo upo unajibinua binua tu. Kwe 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 kwe. Imeisha. Bando la kugongea. Wajibika. Ni saa ya ukombozi, ndio nakukomboa hivyo. Ndio nakomboa fikra zako kwa jina la Yesu. Ndio nakomboa fikra zako. Masikini atakuwa wa kuhangaika, atatangatanga hata kwenye vikao vya familia. Masikini yeye ni wa kutumwa soda. Wewe mbe una hela, hawaangalii umri. Wewe ni wa kuchukua hela kwa mdogo wako, kama ana hela ni kwenda kununua soda, kwenda kununua mikate, kwenda kutafuta viti vipya, wageni wakiongezeka, kwenda kusimama wewe ili wengine wakae. Una kitu. Learn to have responsibilities. Jifunze kuwajibika. Hili ndio somo la leo. Tunakukomboa kwamba maombi sio mbadala wa pesa. Maombi sio mbadala wa pesa. Sijasema maombi sio muhimu, nasema hivi, maombi ni muhimu sana, ili Mungu ahusike kwenye maisha yako, ili Mungu asafishe njia, ili Mungu aongeze kibali, ili Mungu akupe mafanikio, ili Mungu akukutanishe na watu sahihi, ili Mungu akukutanishe na wenye tenda. Lakini wewe kama hauwajibiki, utakutanishwa na watu wa maana, ila kwa sababu huna cha maana, wewe utaonekana ni mtumwa. Utaitwa tu kusukuma magari yao, Utaitwa kufuta, kugeuza magari, kuangalia kama kuna mgeni anayegonga ni nani kwenye geti. Ndicho utakachofanyiwa na wenye hela. Lakini Mungu anapokukutanisha na watu wa maana, jielezee kimaana. Na ndio jambo la pili tumesema kwenye somo hili na mambo matatu. La kwanza, learn to have responsibilities. Jifunze kuwajibika, jifunze kutokulala, jifunze kuweweseka akili kila mara. Jiulize, leo nitafanyaje? Nina 100,000, inaifanyaje iwe 200,000? Jifunze. Lakini cha pili, jifunze kanuni za kila jambo. Pesa na maombi vyote vina kanuni yake. Kwa jifunze kwamba kanuni ya pesa ni ipi, kanuni ya maombi ni ipi. Usipojifunza utachanganya changanya, vya huku utaweka huku, vya huku utaweka huku. Haleluya! Jifunze kanuni ya maombi, jifunze kanuni ya pesa. Kanuni ya maombi ya kwanza ni imani. Imani ni hakika ya ambacho hujakiona. Imani ni maisha ya ambayo hujayaona, yaliyofichwa, lakini una uhakika nayo. Yaani ni hivi kwamba leo huna hela, leo una maisha fulani, lakini unaamini upo mikono salama kwa Mungu. Kwa Mungu vinapatikana. Huna shaka, huna shida, unaamini. Kwa hiyo maombi, kanuni yake ya kwanza ni kuamini. Na kanuni ya pili ya maombi ni kutengeneza prayer point. Usiombe tu bila prayer point. Unaomba kwa kanuni. Unataka uongeje kwa Mungu, unasema nini? Andika ajenda kwa Mungu, leo nataka niongee hiki. Usiwe mtu wa Baba, katika jina la Yesu, leo nimekuja mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, nusu saa niko mbele zako. Yaani Mungu mwenyewe anabaki, unafanya nini mbele zangu? Unataka kuniibia? Niko mbele zako, niko mbele zako. Sawa, uko mbele zangu mwanangu. What are you talking? What's your agenda? Nini unachotaka kuniambia? Niko mbele zako, tazama huku, tazama kule. Mungu sio kameramani. Tazama huku, tazama kule, tazama lile, tazama hili, liko wapi? Kanuni ya kwanza ya maombi ni imani. Kanuni ya pili ni kujifunza kuwa na prayer point. Mwambie Mungu, ninakuja mbele zako, sioni mwelekeo wa maisha yangu. Natamani niwe na pesa, natamani niwe na kitu cha kufanya, lakini sioni. Mungu nioneshe, pengine ni macho yangu yamefumba, pengine ni akili yangu imefungwa, pengine ni fikra zangu zimefungwa. Mungu atakuotesha hata ndoto, atakuotesha ndoto upo unahudumia watu, atakuotesha ndoto upo unafanya kitu fulani. Hicho ndio manake umeenda kwa hoja. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu kwenye Isaya. Hiyo ni kanuni ya pili. Kwa kanuni ya kwanza ya maombi ni imani. Amini kwamba hicho kitu unachotaka kukiomba Mungu ndio ana majibu yake. Lakini kanuni ya pili ya maombi ni kuwe na prayer point. Na kanuni ya tatu ni subra. Jifunze kusubiri. Jifunze kusubiri. Huwezi yani wewe ni mwanandoa, umeingia kwenye ndoa, unataka kufanya tendo la ndoa leo, kesho ujikute huko leba unazaa. Haiwezekani. There is time, there is a period ya waiting time. Kuna wait, ndio maana hata kwenye maofisi kuna waiting table, kuna waiting chair, kuna waiting area. Yani kwamba jifunze kusubiri. Kuna ndugu zetu wanasema in ala masabirina, in ala masabirina, kwamba kwa Mungu huko unasubiri, kuna kusubiri pia. Lakini kipindi unachosubiri ndicho kipindi ambacho cha kuwekeza kwa Mungu, kuwekeza imani yako kwake na kuendelea kujua kwamba kwa Mungu vitapatikana. Hizo ni kanuni tatu za maombi. Nikupe tena kanuni tatu za fedha. Kanuni tatu za fedha. Kanuni za maombi nimekupa. Nimekwambia leo prayer is not a substitute for money. Yaani maombi sio mbadala wa pesa. Tumesoma andiko, Yesu ametoa kodi. Sasa kanuni ya maombi nimezisema hizo tatu. Kuamini au kuwa na imani, kuwa na prayer point, usiendeende tu kichwa kichwa, lakini kusubiri, kuwa na muda wa kusubiri. Muda wa kusubiri ni ibada, kusubiri ni ibada, subra ni ibada. Lakini pesa na yenyewe ina kanuni zake.
Kanuni ya kwanza ya pesa ni kubadilika fikra zako kuelekea mafanikio unayotaka kuyaona. Unataka kuwa CEO, badilika kuwa kama CEO. Waza kuwa kama CEO, tembea kama CEO, vaa kama CEO. Unataka kuwa bosi, uwe na makampuni, fanya hivyo, tembelea makampuni ya wenzako. Na wewe si ni bosi, unaenda kutembelea makampuni, angalia wenzako wanafanyaje, angalia Google documentations mbalimbali za makampuni. Unataka kufungua biashara, waza hiyo biashara inavyokuwa, tembelea hiyo biashara inavyokuwa, angalia mzunguko wa wateja wa biashara hiyo. Ndio kanuni ya kwanza ya pesa. Badilika wewe kwanza kifikra kuwa hicho unachokiona. Be what you see. Be what you visualize. Hiyo vision yako hiyo ndio tumbukia huko. Ongea kama huyo mtu unayemwaza. Na ndio maana hata kabla ya kujawa mwanajeshi unabidi ujifunze saluti, ujifunze nini, unajifunza vitu vya kijeshi jeshi. Haleluya. Mungu anapoona unajiweka fikra zako kwenye kitu hicho, ni rahisi kukusogezea watu wa aina hiyo. Watu wataanza kukwambia tu, ila wewe umekaa kibosibosi. Yaani sasa sijui msaidie dada yangu pale na kampuni lake anahangaika. Unaenda kujifunza zaidi, unaenda kujikuta unaenda hivyo.